Shirika la FBI, yani shirika la upelelezi maarufu kama Federal Bureau of Investigation, limemtambua kijana aliyekusudia kufanya vurugu ya mauaji kwa aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Bwana Donald Trump wakati wa mkutano wake huko Pennsylvania, ambapo kijana huyo ni mtu wa miaka 20 aitwaye Thomas Matthew Crooks, ambapo pia mambo mengine kiundani kabisa bado hayajafahamika kuhusu kijana huyo, ila haya ni machache yaliyoweza kuwekwa wazi juu ya Thomas Matthew Crooks ambaye amedaiwa kujihusisha na kufanya vurugu ya mauaji kwa rais wa zamani Donald Trump. Rais Donald Trump aliponea chupuchupu kupoteza maisha wakati wa mkutano wa kampeni huko Butler, Pennsylvania siku ya Jumamosi, huku pia risasi ya mshambuliaji huyo ilionekana kuwa ilipiga sikio la Donald Trump, ambapo alionekana akitoka kwenye paa karibu futi 500 ambazo ni sawa na mita takribani 150 kutoka jukwaani, ambapo kijana huyo mwenye bunduki aliuawa. Alisababisha mtazamaji mmoja kupoteza maisha kwenye mkutano wa hadhara na kuwajeruhi wengine wawili kabla ya kupigwa risasi na wapiga risasi wa Secret Service, yani huduma ya siri, waliokuwa juu ya paa tofauti. Katika taarifa iliyotolewa Jumamosi usiku, FBI, yani shirika la upelelezi, ilisema kuwa imemtambua Thomas Matthew Crooks, kijana mwenye umri wa miaka 20 wa eneo la paki ya Bethel huko Pennsylvania, kama mhusika katika jaribio la mauaji ya rais wa zamani Donald Trump. Na pia shirika hilo liliomba mtu yoyote aliye na habari ya kuwasilisha picha na video za tukio hilo, na hapo ndipo maelezo ya maisha ya Thomas Crooks yalianza kujitokeza katika vyombo mbalimbali vya habari katika nchi ya Marekani. Thomas Matthew Crooks aliishi pamoja na wazazi wake katika hifadhi ya Bethel inayopatikana umbali wa saa 1 kutoka Butler, na alihitimu kutoka shule ya upili ya hifadhi ya Bethel mnamo mwaka 2022 na alishinda tuzo ya nyota ya takribani dola 500 kutoka kwa mpango wa kitaifa wa hesabu na sayansi kulingana na Pittsburgh Tribune Review. Mwanadarasa mmoja wa kijana huyo mwenye umri wa miaka 21 wa kuitwa Johnson Nicola alikiambia chombo cha habari cha NBC News ya kwamba Crooks alikuwa mpweke ambaye alipigwa upatu sana katika shule ya upili. Ambapo pia Thomas Matthew Crooks alikuwa mwana Republican aliyesajiliwa kwa mujibu wa rekodi za wapiga kura wa Pennsylvania zilizotajwa na vyombo vingi vya habari huko nchini Marekani. Lakini pia baadhi ya wanadarasa wa Crooks waliliambia shirika la NBC News ya kwamba hawawezi kukumbuka Crooks akiwa hai katika mitandao ya kijamii ama kuzungumza wazi kuhusu siasa. "Kwa sasa hatuna nia iliyotambuliwa," alisema wakala maalumu wa FBI, yani shirika la upelelezi wa kuitwa Kevin Rodeki, akiwaambia waandishi wa habari siku ya Jumamosi, na kuongeza kuwa shirika hilo linafanya kazi bila kuchoka kubaini ni kwa nini jaribio la kumuua Donald Trump kupitia kijana huyo mdogo mwenye umri wa miaka 20. Thomas Matthew Crooks inasadikika kuwa alitumia bunduki aina ya AR-15 kutekeleza shambulio hilo, ambapo pia vyanzo vya utekelezaji wa sheria viliviambia vyombo vingi vya habari nchini Marekani, ambapo kulingana na ripoti ya shirika la ABC News imeeleza kuwa bunduki nusu otomatiki ilinunuliwa kihalali na baba wa Thomas Matthew Crooks miezi 6 tu kabla ya risasi kupigwa. Johnson Nicola, mmoja wa wanafunzi wenzake aliyezungumza na NBC News, alisema ya kwamba Crooks alichekesha sana kwa kuvaa mavazi ya uwindaji wakati akiwa shuleni. Muda mfupi baada ya kupigwa risasi, mwenyeji wa uharibifu Ranchi Mati Karikeri alishiriki picha ya wakala wa huduma ya siri amesimama juu ya mwili wa kijana Crooks kwenye Instagram na maelezo mafupi: nini kuzimu. Vyanzo vya utekelezaji wa sheria vililiambia shirika la habari La Associated Press ya kuwa vifaa vya kutengeneza mabomu vilipatikana nyumbani kwa kijana huyo Thomas Crooks na kwenye gari ambalo alikuwa ametelekezwa karibu na eneo la kupigwa risasi. Lakini hadi sasa bado familia ya kijana huyo haijatoa tamko lolote hadi muda kutoka kwa ripoti hii, ila ni kuahidi kuendelea kukufahamisha zaidi kitakachoendelea kujili kuhusu tukio hili ambalo limeshangaza wengi na limeshitua kiasi dunia ya Amerika na kwengineko pia. Naye rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelenskyy alisema alitamani amani ya zamani ya Marekani, huku akieleza kuwa mgombea urais Bwana Donald Trump atapona haraka kufuatia jaribio la mauaji katika mkutano wake huko Pennsylvania. Volodymyr Zelenskyy alisema kupitia jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, alishtuka kujifunza juu ya upigaji risasi na akatoa rambirambi zake kwa jamaa za mtazamaji mmoja kwenye mkutano huo ambaye aliuawa katika shambulio hilo. Vurugu kama hizo hazina uhalali wowote na hakuna mahali popote duniani. Volodymyr Zelenskyy alisema anatamani Amerika iibuke na nguvu kutokana na hilo. Na pia rais wa nchi ya Marekani Bwana Joe Biden aliandika kupitia jukwaa la kijamii la X likifahamika kama Twitter kwa zamani ya kuwa anamwombea Bwana Donald Trump, yeye na familia yake na kila mtu aliyehudhuria mkutano huo. Asante sana kwa muda wako. Pia taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, na pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zote ambazo JMTV na kufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka, na pia iwe kiurahisi kabisa kuipata chaneli yetu ya JMTV. Asante kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi ambazo nitakuwa nimekufahamisha.